Hata hivyo utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu.
Msafara wa watu hawa pamoja na umati huu mkubwa uliokusanyika kwa ujumla, sasa tumefika hapa, ndipo mahali alipokuwa akiabudu mama yetu, bibi yetu. Kwa sasa za kikanisa.
Ana uwezo wa milele. Tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele. Tumsifu Bwana siku zote, kwa maana ana uwezo wa milele. Tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele.
Tuombe. Ee Bwana, usikilize sala zetu sisi. Sisi tunakuomba sana huruma yako, ili marehemu mtumishi wako Consolata uliyemhamisha hapa duniani umweke katika amani na mwanga pamoja na watakatifu wako. Tunaombayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Raha ya milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Raha ya milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
Consolata apumzike kwa amani.
Amina.
Raha ya milele mpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
Consolata apumzike kwa amani.
Amina.
Ndugu zangu mliokusanyika hapa, Bwana wetu Yesu Kristo mwana wa Mungu alipokaa hapa duniani alilia machozi kwenye kaburi la rafiki yake Lazaro. Huyu ndugu yetu, huyu Yesu aliyeshinda mauti, yupo sasa hivi kati yetu tunapotangaza matendo yake makuu. Tunapoingia kanisani ili tupate kumwombea ndugu yetu Consolata, tumkabidhi kwa Bwana aliyemleta kama zawadi kwetu, na Bwana apate kumpokea, ampe tuzo ya uzima wa milele. Karibuni tumuombee kanisani.
Baba. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, ni wape pole familia, ndugu, marafiki na watu wote ambao tupo kuomboleza msiba huu. Poleni sana. Baada ya pole hii, niwaalike katika adhimisho la misa takatifu ili tupate kumsindikiza ndugu yetu. Ninaamini tumekusanyika hapa kwa sababu au tulimfahamu Consolata, na kumfahamu kwake tulinufaika kwa namna moja au nyingine, au tunafahamiana, tunamfahamu kupitia watoto, ndugu na jamaa wengine ambao wana uhusiano na yeye. Kwa sababu hiyo, kwa heshima kwake na kwa heshima kwa ndugu zake, tumekusanyika hapa ili tumpeleke kwa Mwenyezi Mungu. Niwaombe toka ndani ya mioyo yenu, Consolata hana anachohitaji toka kwetu isipokuwa maombi yetu, sala zetu za kumrudisha kwa Mungu aliyemuumba, aliyemtoa kama zawadi tukanufaika kwa namna moja au kupitia wengine. Anahitaji tumsaidie. Msaada wetu wa mwisho kwake ni sala zetu, tumrudishe kwa Mungu ili Mungu akampe zawadi ya uzima wa milele. Hili tulifanya kwa kadiri ya Consolata mwenyewe alivyoamini. Alikuwa mtu wa imani, akaamini katika sadaka ya misa takatifu iliyotukomboa sisi binadamu, ikatupatanisha na Mungu. Tumtolee sadaka ya misa takatifu kwa nia ya kumrudisha kwa Mungu ili Mungu ampe uzima wa milele. Lakini natambua kwamba sisi binadamu ambao hatukosi mapungufu yetu. Mapungufu haya kanisa tupa nafasi ya kuweza kujuta makosa yetu kabla tujajiongea mbele ya Mwenyezi Mungu kumwombea Consolata, tukiri kwamba tu wakosefu mbele ya Mungu aliye mtakatifu peke yake. Tuombe msamaha wa makosa yetu na kisha tuendelee kumwombea Consolata. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba mwenye heri Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Na sasa tuombe. Tuombe. Ee Mungu, umeweka tamati ya maisha haya ya sasa duniani ili upate kufungua mlango wa uzima wa milele. Tunakusihi kwa unyenyekevu Uamuru kwa huruma yako, ili jina la mtumishi wako Consolata liandikwe katika kitabu cha uzima wa milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.